Nitamlinda, nitamheshimu mtoto wa kike. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Leo katika kuadhimisha siku ya mtoto wa kike ya kidunia, tumekuja hapa katika shule ya Makumbusho tukilenga kukutana na vijana wanaosoma kidato cha pili pamoja na kidato cha nne ili tuweze kuzungumza nao hasa katika maandalizi yao kuelekea mitihani yao, lakini pia kuweza kuzungumza kuhusiana na jinsi gani mtoto wa kiume ana mchango katika kumlinda mtoto wa kike, jinsi gani mtoto wa kiume anaweza akamsaidia mtoto wa kike kufikia malengo yake. Kwa kipindi cha nyuma, taasisi pamoja na asasi mbalimbali za kiraia pamoja na serikali zimewekeza nguvu kubwa katika kupinga vita masuala mbalimbali ya mtoto wa kike, lakini kwa kipindi tunaona kwamba watoto wa kiume wameachwa nyuma katika kufahamu majukumu yao kumsaidia mtoto huyu wa kike. Kwa hiyo sisi leo tumekuja kuwakutanisha watu kwa pamoja kuzungumza changamoto za mtoto wa kike katika masuala ya elimu, lakini pia kuwapa hamasa jinsi gani wanaweza wakajiandaa kwa ajili ya mitihani yao, pamoja na kuwapatia baadhi ya vifaa kwa ajili ya wale ambao wanaelekea kwenye mitihani yao ya kidato cha pili na kidato cha nne. Taasisi ya TAESFO ni taasisi ambayo imelenga katika kumuinua mwanafunzi, kumsaidia afahamu mambo ambayo anaweza kumsaidia kwenye kielimu. Tukiangalia jinsi gani tunaweza tukamsaidia kwenye kumpa mafunzo ya kuchagua kozi gani kama anaenda chuo, kumpa mafunzo ya kuelewa ni kitu gani ataenda kukisomea chuo, lakini pia kumpa elimu ya kutambua jinsi gani elimu atakayoipata shuleni itamsaidia atakapokuwa amemaliza shule. Taasisi hii inaundwa na vijana kutoka makundi mbalimbali wakiwa na lengo la kuhakikisha kwamba elimu inakuwa kipaumbele, lakini pia elimu hiyo inaweza kumsaidia mwanafunzi pale anapomaliza shule, aidha kumsaidia katika kupata kujenga uzoefu kwa ajili ya kufanya kazi mbalimbali, lakini pia tunafanya kazi kama daraja la kumkutanisha huyu mwanafunzi pamoja na wale watu ambao wanaweza kumsaidia kama wahisani, watu wanaoajiri, watu ambao wanahitaji, watu wanaojitolea, wale volunteers. Kwa hiyo taasisi yetu imekuwa kama ni daraja la kuunganisha kati ya wanafunzi hawa wanapomaliza shule pamoja na zile taasisi.
Tumekuja kutembelea katika shule ya Makumbusho Sekondari kuongea na watoto wa kike wanaosoma hapa, lakini pia na watoto wa kiume wote. Tumekuja kuwakumbushia changamoto wanazopitia ni nyingi. Mtoto wa kike ana mahitaji mengi sana anahitaji kwa jamii inayotuzunguka. Tunajua watoto wa kike wana vitu ambavyo kwa sisi tunajua kila mwezi kuna vitu ambavyo tunavipitia, hatuingiagi shule. Kwa hiyo siku kama ya leo tunafika kuzungumza na watoto wa kike juu ya changamoto zetu zinazopitia sisi wanawake, especially hawa watoto hawezi kujitunza au anaogopa kuja shule siku ambazo yeye anaingia mwezini, labda niseme hivyo. Kwa hiyo tumekuja kuzungumza na watoto wa kike juu ya hivyo, lakini pia kuwapa ujasiri wa kusoma kwa bidii.
Tumepewa elimu ya kujitambua wenyewe kama wenyewe. Kwanza tujiheshimu, tujielewe tumekuja kufuata nini shule. Changamoto kama changamoto duniani zipo kwa watu wote. Kwa hiyo unatakiwa uwe mvumilivu kwa kila kitu ambacho unakipitia katika maisha.